Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Shetani ana kitu kwangu na wewe, sababu Yesu Kristo alikuwa mdogo kama punje, lakini mauti na mateso, kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 utasoma, anasema akafanyiziwa jina lipitalo kila jina, na kwa jina la Yesu vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya ardhi vinatii kwamba yeye ni Bwana.
For devil, he has nothing from you and I, because Jesus Christ, he was the youngest as a grain, but the death and the afflictions in the book of Philippians chapter 2, and was made above all names. In the name of Jesus, all things from heaven and the world and the under the ground, they honor that is the Lord.
Leo kwa jina la Yesu vitu vyote, magonjwa yote na mateso yote
Today, in the name of Jesus, all things, all diseases, and all afflictions, they will release you.
yatakuachia. The mighty name of Jesus Christ. Hey! The mighty name of Jesus Christ. Go! The name of Jesus Christ.
Mtu wa Mungu nabii, kaka huyu ndoa yake imevunjika na sasa hana kazi, hana mafanikio kabisa katika familia yake.
Go! Set you free. You are free.
Pigie Yesu makofi, mshangilie Bwana Yesu. You are all over the world, it's a moment of healing and deliverance in the name of Jesus.
You are free. Mama, uko tayari Mungu akufungue na watoto wako? Eh? Uko tayari Mungu akufungue na watoto wako? In the mighty name of Jesus Christ. Go! Shh. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Set you free. Mama simama. Uko huru.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus.
You are free, mama.
Thank you.
Amen.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Mtu wa Mungu nabii, dada huyu na yeye hana kazi na pia ndoa yake imevunjika.
Asante Yesu. Asante. Thank you.
Yule uliyemwombea wa kwanza na yeye ndoa imevunjika.
Thank you.
Familia nzima hakuna mtu mwenye ndoa.
Thank you, Jesus.
The mighty name of Jesus Christ.
Thank you. Thank you, Jesus.
Where people speak out.
Thank you, Jesus.
Speak out. Speak out. I command you, you evil spirits, in the name of Jesus Christ, I command you, light now. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Speak out. Who are you? Who are you? Who are you? When I? Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Who are you? Who are you? Who are you? Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nani? Moto kwa jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus Christ. Fire! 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 When not leave her. Who are you? Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Unayeharibu ndoa. Unayeleta shida kwenye familia hii. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Moto! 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 Moto kwenye kichwa chako. Moto kila mahali. Moto kwenye kichwa. Moto kwenye kinywa. Moto kwenye nguo. Moto! Wewe nani? Wewe ni nani? Na kazi yako nini? Wewe ni nani? Umeharibu nini? Umeharibu nini?
Ndoa yake.
Eh?
Ndoa yake.
Ndoa yake.
Tulibomoa nyumba yake.
Umeharibuje ndoa yake? Umeharibuje ndoa yake?
Tulibomoa nyumba yake.
Eh?
Alitusumbua.
Aliwasumbua, mlikuwa mnafanya nini?
Aliwasumbua mkiwa mnafanya nini?
Tulikataa. Mtu wa maombi, mtu wa maombi hatumtaki kwenye jamii.
Mlikataa nini? Eh?
Amekuwa akituhangaisha.
Ninyi ni nani anawahangaisha?
Sisi
Nyinyi ni nani anawahangaisha?
ni jamii kubwa.
Jamii gani ya wapi? Jamii ya watu gani ya wapi?
Yeah. Sisi ni Waroki. Waroki!
Waruaki.
Oh.
Nyinyi ni wa nani?
Sisi ni Waroki.
Waraki.
Urika. Wachawi.
Wachawi. Wa wapi? Wachawi nyewe wa wapi?
Wa Uganda.
Uganda. Wachawi wa Uganda.
Yes.
Uganda sehemu gani?
Sisi wa Korea.
Wa Korea. Kazi yenu ni nini?
Yes. Kuharibu, kuua, kuua.
Kuharibu, kuua, kuua. Na amewashinda.
Ametushinda. Ametushinda.
Mmeua nini?
Waua.
Mmeua nini?
Tuliua. Tumefunga mke mzee wake. Tulifunga. Tulifunga tukawafukuza kwa boma.
Mmefukuza kwenye nyumba.
Tuliata bomoa.
Mmefukuza.
Yes.
Mmefukuza, mmewafukuza wapi?
Wote.
Kwenye nini?
Kwa boma.
Mmefanyaje?
Tumewaua wote.
Mmewaua kwa njia gani? Mmewaua kwa njia gani?
Tuliwateka na madawa.
Kwa madawa.
Kwa madawa.
Dawa gani?
Madawa. Tulikuwa na nyoka.
Nyoka. Nyoka yuko wapi huyo? Nyoka.
Kwa shamba yao.
Shamba liko wapi?
Na manjalala.
Huyo nyoka alipatikanaje? Alitoka wapi huyo nyoka? Huyo nyoka alitoka wapi? Alitoka wapi?
Uganda.
Uganda. Nyoka. Nani alimleta huyo nyoka kwenye ukoo? Huyo nyoka ni mizimu yenu au ni nini yenu? Nani alimleta huyo nyoka? Kazi ya huyo nyoka ni nini?
Kuwatawanya.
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 Kuwatawanya. Father, thank you. Sasa muda wako umeisha. Your time has expired today. Your time has expired today. Father, in the mighty name of Jesus, I command you now. Out! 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 Moto! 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 Fire! Moto! Moto kwenye kinywa. Moto kwenye kichwa. Moto kwenye miguu. Moto kila mahali. Moto! Huyo nyoka nampiga kichwa. Nampiga kichwa. Go! Set you free now. Go. In Jesus' name. Amen. Mama, stand up. Hallelujah. Put your hands together for Jesus.
Mtu wa Mungu nabii, baba huyu macho yake hayaoni vizuri na mguu huu unatoa usaha kwa muda wa miaka 8 sasa.
Thank you, Jesus. Unaamini Mungu anakuponya?
Ndio.
We pepo uliyeshika macho, uliyekaa kwenye macho, pepo uliyekaa kwenye macho, kuanzia leo toka jina Yesu. Out. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ.
Viewers all over the world, this is a session of prayer and deliverance over a man who suffers from a leg that is filled with pus.
The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ.
As you can see, the man of God is ministering deliverance to this man. And as you can see, he's starting to walk.
Niko free ndio. Niko free.
He's confirming the healing of the man of God.
Walk, walk. Go, go.
Asante Yesu.
Glory
Jumatatu nina appointment ya kazi kubwa sana, lakini sasa nilipokuja,
Shingo haigeuki. Come! Go! Shh. The mighty name of Jesus Christ.
all over the world, as you can see, the man of God is praying for a man who has problems of falling several times.
Go! Out! Out! The name of Jesus Christ.
thank you Jesus. Thank you Jesus.
Amen.
Amen.
Watch me.
Amen.
And after prayer, the man is confirmed to be free and is rejoicing for the glory of God that is happening over his life.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Kaka amepona. Alikuwa hawezi kabisa kugeuza shingo asubuhi alipofika.
His neck could not turn, and now he's giving glory to God and confirming that he has been falling several times, but now he can
Kwa muda wa miaka 2 amekuwa na tatizo la kuanguka ghafla. Sasa anageuza shingo lake. Kaka, unajisikiaje?
Najisikia vizuri, shingo iko sawa.
shake his neck.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu hawezi kutembea vizuri, ana tatizo la homa ya ini na vidonda vya tumbo.
The man of God is
Kwa hiyo anatumia hii kutembea.
Ndio.
Mama, kwa muda gani unatumia haya magongo?
Na miezi 5.
Unatumia haya magongo kwa muda wa miezi 5. Bila haya magongo huwezi kutembea vizuri.
Siwezi kutembea vizuri.
In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. You evil spirits. We pepo uliyekaa kwenye ini, pepo uliyekaa kwenye mgongo, pepo uliyekaa kwenye tumbo.
The man of God is ministering deliverance for a mad woman who is suffering from hepatitis and cannot walk for 3 months now.
Ng'oka!
He's praying, you can see that deliverance is taking place.
Out! Thank you, Lord.
Deliverance is taking place over her knees and the problem of hepatitis. As you can see, the man of God is ministering deliverance and commanding all power that is disturbing this woman to go.
Mighty name of Jesus Christ. Stand up.
She's being set free in the mighty name of Jesus Christ.
Tembea. You are free.
And now, as you can see, she's ministering and agreeing and confessing to the glory of God that just happened over her life.
Asante Yesu. Asante Yesu. Naweza kutembea sasa, namshukuru Mungu. Asante Yesu.
Mighty name of Jesus Christ. Kuanzia leo, mateso kwenye miguu kwa jina la Yesu Kristo. Hamna mateso mama, inama. Jicheki mama.
Na ngoja niangalie.
Haya, angalia mguu wako. Angalia mwenyewe.
Viewers all over the world, as you can see, after prayer and deliverance that is happening now, the man of God is setting this woman free from all bondages and the pain and the physical torture that has been happening in her life.
The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Tayari, check it.
Confirmation of the healing and prayer that has
You are free.
Natembea.
happened.
What's up?
Mungu ni mwema.
Nikakaa hapa, nikawa sijisikii vizuri. Baada ya muda nikatoka nje, nilikuwa nasikia kizunguzungu. Evangelist Galibu akaja akaniombea, nikapata nafuu, nikarudi nyumbani. Jumatatu nikaenda hospitali, wakaniambia nimepata viral attack na siruhusiwi kuweka huu mguu chini. Nikapata matibabu, lakini since then sijaweza kutembea. Nikiweka chini unauma kama mtu anakata huo mfupa na mkasi. Unaniletea homa. Sasa hivi umepungua, ulikuwa umevimba, umekuwa kama gogo fulani hivi.
In the mighty name of Jesus Christ. Speech attack.
Ministration of prayer and deliverance taking place of a man who got a certain attack over his feet and his leg.
The mighty name of Jesus Christ.
And as you can see on the video, the man of God is praying deliverance and that it is taking place.
The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Out!
Manifestation of the attack of the anointing in his life.
Out! Out! Thank you, Lord. Weka mguu chini. Simama. Devil is a liar. Go.
To God be the glory. This man is walking and running confirmation of prayer that just happened over his God be the glory.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele kwa hiki ambacho amekifanya. Haleluya, haleluya.
Devil is a liar.
Makofi bado hayatoshi, piga makofi.
Go.
Devil is a liar.
Shangilie Bwana Yesu. Kwa muda mrefu amekuwa na changamoto ya kutembea, sasa anatembea.
Sio Mungu nabii. Sio Mungu nabii.
Hayo makofi bado hayatoshi, mshangilie Bwana.
Ministration of prayer over a long-term wound and a wound that does not dry off for a very long time of period
The mighty name of Jesus Christ. Baba, unaamini Mungu anakuponya?
Asante.
Unataka kidonda kikauke?
of his life, blood pressure, but also is in need of
Naam, ndio baba.
Yes.
Nakushukuru sana baba.
the wound to go dry.
Niangalie mimi.
Nakushukuru sana baba.
He believes for the glory of God to happen over his life
Nimeteseka vya kutosha baba.
Imeisha.
and saying that he has been
Baba,
Yesu Kristo yuko kwa ajili yako.
tortured for a very long time.
nimeteseka sana.
Eh?
Nimeteseka sana baba. Nimeteseka sana baba.
Kwa miaka mingapi?
Miaka 6 baba.
Miaka 6.
Ndio baba.
And for 6 years, he has been having that wound that does not dry.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
But there is nothing that God cannot do.
The mighty name of Jesus Christ.
As you can see, praying for him.
Out! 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 Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Out! Out! Thank you, Jesus. Okay, stand up.
Indeed, the power of God is great.
Stand up. Go. You are free.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele.
There is great power of God in this place, as you can see the joy over this man's face with eagerness to walk again with his feet in the mighty name of Jesus, he has received his healing.
Hayo makofi bado hayatoshi. Shangilie Bwana kwa hiki ambacho anakifanya mahali hapa. Haleluya. Hayo makofi hayatoshi, mshangilie tena Bwana.
Nimesumbuliwa kwa muda wa miaka 2 goita, alafu baada ya wiki 3 iliyopita wakagundua kuna uvimbe kwenye ziwa, wakaniambia nifanyie operation, nikasema sitafanyia operation, nitafanyia operation na Bwana Yesu na nitakuja hapa.
This woman has been suffering from blood pressure and
Ndio maana
Unaamini Yesu yuko
goiter, but
nimekuja huku.
juu ya yote
also has a swollen part over her breast.
Amen.
na unaamini atakuponya?
She believes that God will heal her from
Amina, na pressure na sukari imenisumbua.
Okay, it's okay, it's okay, it's okay, mama.
pressure and
It's okay. The mighty name of Jesus Christ. Go!
frustration of prayer taking place over her life, over all challenges in her life.
Go!
As you can see on your screen,
Hey! Hey! Yeah, you are free, mama. You are free. Come, come. Yeah. Mm. Okay, walk, walk, walk. You are free.
Asante Yesu.
You are free, mama. Yeah. Mm.
Hayo makofi hayatoshi, mshangilie Bwana kwa maajabu na makubwa anaendelea kufanya.
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu ana tatizo la mgongo, maumivu makali ya mgongo na kwa muda wa miaka 10 hawezi kuinama vizuri.
she has pain over her spinal cord, for her spinal cord hubs pressed.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
As you can see, the ministration of deliverance taking place in her life, all evil spirits that are operating over life surrendering and going off her life.
Devil is a liar. Yes. Shut up. Yes. Mama inama. Inama. Oh. Mm. Yeah, inama. All right. You are free, mama.
Mama inama.
Mtu wa Mungu nabii, kaka huyu ana uvimbe kwa mguu wa kushoto na vidonda vya tumbo.
He has a swollen leg and ulcers, and it just started swelling just over sudden, without any cause.
Mguu wake anasema umeanza tu kuvimba ghafla kama unavyouona.
As you can see, God is delivering him and setting him from the pain and all the torture that has been happening in his life.
The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Tumepewa mamlaka juu ya vyote kwa jina la Yesu Kristo. Huu mguu unywee kuanzia sasa.
Commanding the leg dry off to set him free and all the ulcers from this young man.
Okay. Young man, stand up. Mm.
Najisikia vizuri.
Yeah?
Act of faith,
Walk,
Najisikia vizuri.
standing on his walk, and he said that he is free in the name of Jesus Christ.
walk, walk. You are free. You are free. Just leave it. You are free.
Shangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu.
Running with his leg, the leg that has been tormenting him for a very long period of his life.
Hayo makofi hayatoshi, mshangilie Bwana kwa mambo mengi anaendelea kuyafanya mahali hapa.
Mm. Naamini Yesu atakufungua.
Ndio.
Okay.
She comes here seeking deliverance over her family and herself.
The mighty name of Jesus Christ.
You see, the man of God is praying for her and setting her free from all the bondages and all the afflictions that have been torturing her family and self.
Simama. Niangalie mimi. Jesus Christ. Okay, you are free, mama. Uko huru.
Is an order.
Mtu wa Mungu nabii, kaka huyu ana tatizo kwenye moyo. Wanasema hospitali moyo wake una tundu na macho hawezi kuona vizuri kwa muda wa miaka 2.
He has a hole in his heart and that does not have a clear sight for over 2 years now. Deliverance is taking place over her vision as the man of God is praying for him now, commanding all the power that are operating in his life to leave him and set him free.
Fungua macho yako. Niangalie. Unaona?
Naona. Naona.
Huyu unamuona?
Ndio.
Yule
Namuona.
And he can see after the man of God gave him a clear vision
yule aliyekaa hapa amevaa nguo gani?
Namuona ndio.
Ana nguo gani?
Huyu dada amevaa wigi na amejifunika kitenge.
Eh. Mungu ameponya macho yako na moyo wako. Simama juu. Uko huru kuanzia leo.
Alikuwa hawezi kuona, sasa anaona.
over his life
Mpigie Bwana Yesu makofi.
and a clear vision over his life.
Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu kwa muda wa miaka 7 hajapata mtoto. Yeye anasema anaamini kabisa anaweza kupata mtoto na ndiyo yuko hapa kwa ajili ya tatizo hilo.
This woman is before you is eager to get a child.
Okay, Yesu aliyekuponya pressure, aliyekuponya vidonda vya tumbo, anaponya na tumbo lako.
The same God that healed pressure and ulcers is going to give you the fruit of the womb.
Na majira kama haya Mungu atakupa wewe mtoto kwa imani yako.
And in the season like this, God will give you a child with your faith.
The name of Jesus Christ. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Stand up.
Deliverance taking place over a man that does not have clear sight and has been suffering with diabetes.
Fungua macho yako.
The man of God is setting him free from diabetes and giving him a clear sight, returning his vision to how it used to be. Viewers all over the world, watch your screen.
In the name of Jesus Christ. Angalia sehemu uliyokuwa huwezi ona.
Look at the place you are not seeing before.
Kule mwisho. Ninaona mpaka mwisho. Ninaona mpaka mwisho kule.
He can see till the end. Indeed, the power of God is mighty and wonderful.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Clap your hands for Jesus Christ.
Mtu wa Mungu nabii, dada huyu anasema yeye huwa anaota ndoto akifanya mapenzi kwenye ndoto.
This woman dreams and has a spiritual husband in her dreams.
You marine spirits, spiritual husband, I command you right now. I command you. Na kuamuru wewe jini mahaba unayekuja kwenye ndoto.
Ministration of power of prayer and deliverance taking place in her life over the spirits that are tormenting her, the spirit of the spiritual husband and marine spirit over her life,
Fire on you. Fire on you. Wewe jini mahaba uliyemuoa kwenye ndoto, jisalimishe. Jisalimishe haraka.
commanding them to surrender by the blood of Jesus Christ.
Moto! Salimishe. Moto! Jini mahaba uliyemuoa kwenye ndoto, haraka. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Utaki afanyeje?
Viewers all over the world, as you can see, the evil spirit manifesting and showing what they have been doing in her life.
Utaki afanyeje? Utaki afanyeje? See? Utaki afanyeje?
Indeed, the power of God is ready to set her free.
You. Utaki afanyeje? Utaki afanye nini? Eh? Utaki afanye nini?
Viewers all over the world, it's a manifestation of the demons as this young lady is under the influence of marine spirits.
Utaki afanyeje? Utaki afanyeje?
But what is happening right now is a moment of deliverance in the name of Jesus Christ.
Eh? Utaki afanyeje huyu binti? Wewe jini mahaba. Utaki afanyeje? Eh? Unataka nini kwenye maisha ya huyu binti?
For many years, she has been suffering and being tormented by marine spirits.
Bata! Bata! Haraka. Utaki afanye nini?
It's a moment of deliverance.
Kazi yako nini?
Kufunga uzazi wake.
Kazi yako ni eh?
Kufunga uzazi wake
What's the mission?
Umefungaje uzazi
ili asiolewe.
ili asiolewe?
The demon says they shut the womb, not bear children.
We ni nani umefunga uzazi? We ni nani? Ulimpataje akiwa na umri gani? Moto kwenye kichwa chako. Tangu akiwa na umri gani ulimpata huyu?
Ministration of deliverance taking place over a woman who has been suffering and been tormented by the spirit, spiritual husband and marine spirit from a very
Tangu akiwa na umri gani? Eh? Mwaka? Miaka mingapi?
Miaka 6 sasa.
long time.
Mko naye miaka 6.
And they have been with her for 6 years now.
Mliingiaje? Mliingiaje? Uliingia kwenye huu mwili kupitia wapi? Eh?
Nimeingia kupitia mikono.
Eh? Mikono.
Who entered her through her hands.
Mikono alifanyaje? Alifanyaje mikono ukapita?
Sijafanya kitu
She did not do anything.
Ulipitaje sasa?
ili kuzuia uchumi.
Kuzuia uchumi. Ulipita pitaje kwenye mikono?
They entered to destroy her economy,
Nimepita kwenye mikono kuzuia uchumi.
Ulipita pitaje sasa ukaingia mikononi?
Nimepita mikononi.
Kwa unaharibu nini kwenye maisha yake
Ninaharibu uchumi na mafanikio.
na mafanikio?
destroyed
Kwenye ndoto
Ndio.
economy and proceedings.
unafanyaje?
Tunampeleka nani hii? Tunampeleka misituni.
Mnampeleka misituni.
And they take her to the forest in her dreams
Ndio.
Misituni kufanya nini?
Hamna, tunatesa tu maisha yake.
Mna
and torture her life.
Tunatesa maisha yake.
maisha yake. Nyie ni nani sasa?
Evil spirit speaking that they have been torturing her life, commanding the evil spirit to say
Mko wangapi? Mko wangapi? Wangapi?
Tuko watano.
how many they are, and they are 5 in number.
Mlikuwa watano.
Ndio.
Sasa hivi mko wangapi?
Tuko watano.
Watano. Wa kwanza unakaa wapi?
Saying that they are 5, giving direction of where they stay,
Tunatokea kijijini.
Kijijini. Nyie ni wakina nani sasa?
coming from the village and who they are.
Ni wakina nani? Wa kwanza unakaa wapi? Kwenye mwili wake unakaa wapi? Kichwani. Wa pili
Tunakaa kwenye kizazi.
They stay in her
kwenye kizazi. Watatu?
Tunakaa kwenye akili.
private part and her head,
Watatu kwenye akili. Wanne
and they stay in her mind,
Tunakaa kwenye afya.
kwenye afya.
stay in her health.
Mikono yake mnakaa wangapi? Kuanzia leo wote kwa jina la Yesu Kristo mmewekwa chini ya nyayo za Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu iliyofanya upatanisho, na wafungulia mlango.
Deliverance taking place and setting her free from all bondages by the blood of Jesus.
Achia binti huyu uzao wake, achia akili, achia kichwa, achia uchumi, achia miguu yake, achia afya. Go out!
Setting her free in the blood of Jesus and
Out! Out!
The mighty name of Jesus Christ.
Every attachment of evil spirit over her life is leaving her now in the mighty name of Jesus.
Set you free.
Pigia Yesu makofi. And she is free from marine spirit.
Mtu wa Mungu nabii, kaka huyu kwa muda wa miaka 10 akili yake ufahamu hauko vizuri.
For 10 years, he doesn't have a clear mind, and sometimes he gets disturbed.
Huwa anachanganyikiwa mara kwa mara.
As you can see, the man of God is praying over him, over his mind,
Mzazi wake wako wapi?
Mama yake yuko mahali hapa.
Yuko wapi mama huyu mtoto?
and calling the mother of the son.
Amepatwa na tatizo hili tangu lini?
For how long did he have that problem?
Tangu 2013 alipomaliza form 4.
Since 2013, when he
Alipomaliza form 4.
Ndio.
finished form 4,
Ilitokea nini?
Ilikuwa tu kwamba hapendi kula, anaota usiku anapigana, akaanza vurugu, akaanza kupambana na familia, anavunja vunja vitu, anasema anaharibu biashara zake, ndio ikawa hivyo.
he started dreaming and being sick and struggling with his family.
Kuanzia leo mtoto wako anaponywa kutoka kwenye kuchanganyikiwa.
From now, the evil
Amen.
Pepo
spirit
Amen.
uliyeleta kuchanganyikiwa, toka nje kwa kijana huyu.
are leaving him and setting him free.
Mwachie na usirudi tena.
Viewers all over the world, as you can see, deliverance taking place over his
Amen. Simama kijana. Okay, mwanao atarudisha ufahamu wake na atakuwa sawa. Thank you Jesus.
deliverance taking place over his life, and he shall be well in the name of Jesus Christ.
Mtu wa Mungu nabii, kwa muda wa miaka 20 kaka huyu hawezi kuona umbali. Na pia mishipa ya macho hospitali wamesema imeungua.
For 27 years, this man does not have a clear sight,
Wakasema
Imeungua.
unaamini utaona?
Naamini kabisa
and the nerves of his
Eh?
Mungu ni mwema, atanisaidia.
eyes are burned. But he believes.
Unatamani kuona?
Natamani sana hizi.
He is eager to see
Hauoni kabisa?
Naona kidogo, ila kwa mbali sioni.
Kuniweka huru.
Eh?
and does not have a clear sight.
Naona kwa karibu, kwa mbali siwezi kuona.
Asante Yesu kwa kuniweka huru.
Haya, simama.
Kwa kuniweka huru. Asante Yesu kuniweka huru.
Angalia mkono wangu. The mighty name of Jesus Christ.
Deliverance taking place over his life, and the man of God is praying for him for clear sight
The mighty name of Jesus Christ. We pepo uliyekaa kwenye macho, go!
and setting him free from the tormenting and torturing his eyesight.
Set you free. Amen. Uko huru.
He's free in the mighty name of Jesus Christ.
Mtu wa Mungu nabii, kwa muda wa miaka 19 kaka huyu ana tatizo la kifafa.
The mighty name of Jesus Christ.
For 19 years, he has been suffering from epilepsy, and the man of God is ministering deliverance over his life, setting him free from the spirit of epilepsy.
We pepo kifafa, toka kwa jina la Yesu. You are free.
The man of God is praying for a man who wants breakthrough over his family.
Tayari, uko huru. Na shida gani?
Mimi nilipimwa toka Januari,
Ulikuwa na shida gani?
Shida ya kifafa kimeanza tangu miaka 10,
nilikuwa naonekana kwenye mkojo kuna damu.
Kwa miaka 10
Kwenye mkojo kuna damu.
Ndio, sasa
kinakutesa.
kuwa sijui kuongea.
baada ya kufanya vipimo akafanya vya kwenye figo,
Shika vizuri hapo.
Mshukuru Mungu hapo kwanza.
walifanya vipimo vya figo wakasema inaonekana iko salama, lakini viashiria huu mkojo inawezekana baadaye ikaashiria ikawa ni kansa au tatizo la figo baadaye.
He has been bleeding through his urine.
Sasa kila wakipima haionekani ugonjwa, lakini damu bado inaonekana kwa miezi 5 sasa.
Every time he urinates, blood comes out with it.
Naamini Yesu anakuponya.
Ndio naamini.
Kwa mpaka sasa hivi unatoka, ukikojoa unatoka damu.
He believes that God will heal him.
Haionekani kwa macho, lakini wakipima anaona damu.
Wanaona damu. Nataka nikuombee baada ya siku 3. Hiyo damu
Sawa.
After 3 days of prayer, you should go back for
haitaonekana na ukafanya x-ray.
Sawa.
X-ray and check.
Na Jumapili nitakuwepo uje ushuhudie.
Sawa.
And you should come on Sunday for a testimony.
Sawa. Amina. Nimepokea, naamini.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ukiacha kushuhudia tatizo lako litakuwa kubwa kuliko ulilokuwa nalo. Kwa nenda kapime tarehe ngapi?
Baada ya siku 3, Jumatano.
Jumatano. Yes. Roho Mtakatifu ananiambia Jumatano itakuwa ni siku ya uponyaji wako.
Amina.
Wednesday will be the day of your healing, because the medical reports were done on Wednesday.
Kwa sababu hivi vipimo vyenyewe pia ulifanya Jumatano. Hivi vipimo vyako ulienda hospitali, tatizo lianza kugundulika ilikuwa Jumatano, sio Jumatano hii
The problem was found on Wednesday
Ndio.
ya muda iliyopita miezi kadhaa.
of that season when you went for a medical checkup.
Lakini hiyo siku umeenda, attendance yako ya kwako kugundulika una shida ilikuwa Jumatano.
And the day that the problem was revealed was Wednesday.
Siku ile ile waliopanda matatizo, ndio siku hiyo hiyo Yesu anatoa matatizo yako.
The same day they found the problem is the same day that God is going to set you free.
Amina. Amina.
The mighty name of Jesus Christ.
Deliverance takes place over this man that urinates and see prayer is taking place, and he's been set free from the challenge and problem that is torturing him.
Go! Go! The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Out! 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 Set you free. Thank you, Lord.
He is free in the mighty name of Jesus Christ.
Na maumivu ya mgongo yameisha, jicheki.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Mtu wa Mungu nabii, mtoto huyu kwa muda sasa mwaka mmoja na miezi 8, lakini hawezi kutembea, viungo vyake havijakaza vizuri.
Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kuniponya.
4 years, he has the man of God is praying and setting him free from the inability to walk, even though his age sets him to walk freely.
In the name of Jesus. Thank you, Lord.
And you can see the manifestation Of evil spirit taking place right now on the mother of the child.
Help her, help her, msaidie huyu mama. The problem not a child. The problem is the mother of child.
Tatizo sio mama. Tatizo sio mtoto, tatizo ni mama.
Amen. Shida sio mtoto.
The problem is not the child, the problem is the mother.
Shida ni mama wa mtoto. Mpera unazaa mapera. Mchungwa huwezi kuzaa maembe.
An orange tree cannot give product to mangoes.
Uende kama mama akifunguliwa mtoto atatembea.
If the mother is set free, the child will walk again.
Amen. The problem is not your problem.
Tatizo sio tatizo lako.
The problem, how can know the source of your problem?
Tatizo ni kujua chanzo cha tatizo lako.
Hallelujah. You see, mother. Umefanyaje mtoto je? Nyie ni nani? Wewe nani? Fire you! Moto kwenye kichwa kwa jina la Yesu. Moto kwenye kichwa.
Manifestation of evil spirit taking place.
Moto kwenye miguu ya mtoto. Moto! Mtoto umefanyaje? Mmemweka wapi mtoto wake? Kwa nini mnatesa mtoto wake? Mmemfanyaje? Eh? Aya, achia mtoto wake kuanzia sasa. Mtataka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Deliverance and breakthrough is going in the family, the mighty
You satanic.
evil spirit.
Set you free. Jesus' name. You will never torment again. In Jesus' name. Set you free. In Jesus' name.
And she's free in the mighty name of Jesus Christ. Clap your hands for Jesus Christ.
Pigie Yesu makofi, maana Yesu akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli.
She says that since she started watching Haleluya TV,
Uliniona
Nilikuona kwenye hii channel
kwenye channel, umetokea wapi?
Moshi.
Ah, umetoka Moshi mama.
she's all the way from Moshi, coming with the problem of eating soil and rice, raw rice.
Moshi una mchele, si ungekuwa unakula ndizi. Hata unakula ndizi mbichi, mchele Moshi. Kuanzia leo.
The man of God is setting her free from the problem of addiction of eating soil and rice.
Haya, kwa hiyo umepona tayari. Mchele uli tena.
Nilipoona channel yako tu, maana nilikuwa nakula mchele, baadaye sasa
After she watched Haleluya TV, she would eat raw rice.
Ulikuwa unakula mchele kiasi gani?
napokuwa na hamu tu ya huu mchele.
Mchele kama kilo ngapi?
Sijawahi kuhesabu ni kiasi gani.
Ila mwingi. Udongo.
Ndio nikabadilisha sasa, nikaanza kula udongo.
Ulivyoona channel ukaacha mchele ukapanda kiwango kala udongo. Sasa hivi unakula nini?
Sijui itakuwa. Nikikosa udongo nakula mchele, nikikosa mchele nakula udongo.
Kwa hiyo sasa hivi udongo unakula.
Tangia nilipoona hii channel yako wakati naangalia, nikarudi kula udongo ukakataa kabisa, nikasikia uko
After she watched Haleluya TV,
Ulivyoona tu kwenye channel
tofauti.
she went back to eating the soil, and she could not eat it again.
ukaniangalia ukarudi kula udongo, udongo ukakataa kulika. Kuanzia leo umepona.
Pigie Yesu makofi.
And she was set free from that time.
Huyu ameponea kwenye channel.
She was healed from watching and viewing Haleluya TV.
Ameona tu alikuwa anakula mchele. Akaona mchele ni gharama, mapepo yakampeleka ale udongo. Alipoona tu channel yangu, channel ya Yesu Kristo ya Haleluya TV, akataka tena kula udongo, udongo ukamkataa, hawezi kuula tena. Simama nikuombee, umepona jumla. Kuanzia leo hautakula tena.
Deliverance is taking place of her life and setting her free from that addiction.
Jesus name. Amen. Uko huru.
Mtu wa Mungu nabii, kaka huyu alipata ajali akavunjika mguu kwa muda wa miaka 10, pia ufahamu wake hauko vizuri, ni kama anakuwa amechanganyikiwa.
In the mighty name of Jesus Christ.
Asante Yesu.
Viewers all over the world, deliverance is taking place over the man of God an accident 10 years ago.
Kuanzia sasa. The mighty name of Jesus Christ.
He has hardship using his leg, but also has a problem with his mind. He does not have clarity. As you can see, the man of God is delivering him from the problems that are torturing his life and tormenting him for over 10 years now.
Simama. Tembea, uko huru.
He is free in the mighty name of Jesus, stepping on the leg that has been giving him problem for a very long period of time.
Tembea kabisa. Fanya hivi mguu wako. Tayari.
To God be the glory.
Hawana mabango. Shangilie Bwana Yesu. Put your hands together for Jesus. Hallelujah. If you believe, you will receive.
Kama unaamini utapokea.
If you want to be delivered, just believe. Are you ready to be delivered?
Uko tayari kuachiliwa huru?
Are you ready to be delivered?
Uko tayari kuwekwa huru?
Are you ready to be delivered?
Uko tayari kuwekwa huru?
Yes. Sasa ni muda wako wa kuwekwa huru.
It's done. And now it's your time to be set free.
Muda wako wa kuwekwa huru sasa hivi.
It's time for you to be set free.
Inua mikono yako na uombe kwa sauti kama Bartimayo.
Lift up your hands and pray.
Sema, Bwana Yesu.
Lord Jesus Christ.
Say, oh Jesus, The Son of David, have mercy on me.
Sema, Ee Bwana Yesu,
Sema, ee Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Oh God, Son of David, have mercy on me.
Sema, Yesu mwana wa Daudi,
Jesus, Son of David, have mercy on me.
nirehemu. Sema, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu.
Jesus, Son of David, have mercy on me.
Sema, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu.
Jesus, Son of David, have mercy on me.
Yes, kila nguvu ya dhambi inayofanya kazi ndani yako, Yesu Kristo mwana wa Daudi anaenda kuiondoa kwa jina la Yesu.
Every power of sin that operates in you, Jesus, Son of David, is going to emit it in the name of Jesus Christ.
Paza sauti yako, sema Yesu mwana wa Daudi, pray, pray, pray.
Raise your voice and say this: Jesus, Son of David, have mercy on me.
Pray, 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 pray. Yesu mwana wa Daudi, nirehemu.
Jesus, Son of David, have mercy on me.
Yesu mwana wa Daudi, nirehemu.
Jesus, Son of David, have mercy on me.
Kila nguvu ya dhambi inayofanya kazi ndani yangu, be loose, be loose, be loose, be loose, be loose, be loose.
Any power of sin that operates within me, be rolled. Ondoka, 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 ondoka.
Kila nguvu ya dhambi, any sin's power, sin's power in my heart, in my life, be loose, be loose, be broken, be broken, break, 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 break.
Every power of sin, kila nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi ndani yangu, ndani ya maisha yangu, katika, katika, vunjika, vunja kila nguvu mbaya iliyoko ndani yako ambayo inafanya ndani ya maisha yako.
Kila nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi, vunja, vunja, vunja.
Vunja, vunja, vunja
Nguvu ya dhambi, vunja, vunja. Kila nguvu ya dhambi kwenye familia yako inayofanya kazi kwenye familia yako, vunja, vunja.
Destroy every power that operates within you. Every power of sin that operates within you. Cut it loose and lose it free in the mighty name of Jesus Christ.
kila nguvu ya vanja, kila nguvu ya dhambi kwenye maisha yako, vunjika, vunjika, vunjika. Kila nguvu ya dhambi kwa familia yako, kwa watoto, hiyo nguvu ya dhambi inayoleta magonjwa, vunjika, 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 vunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya dhambi kwa watoto wako, hiyo nguvu inayokutesa kwenye mwili wako, kwenye hisia, vunjika, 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 vunjika. Mahali popote ilipokaa kwenye mwili wako, ivunjike, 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 ivunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho inayoleta dhambi, hiyo roho inayokang'ania, vunjika, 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 vunjika. Achia, achia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu kwenye maisha yako.
Vunjika, vunjika, vunja, vunja, vunja hiyo nguvu ya dhambi.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila roho inayoniunganisha kwenye mateso, magonjwa, kila magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kansa, kila roho za magonjwa, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka.
Say in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Any spirit that connects to torture, affliction, any disease of inheritance, disease of cancer, any spirit of disease, in the name of Jesus Christ, leave, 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 leave. Be uprooted, be uprooted, be uprooted.
Kila nguvu ya magonjwa kwenye maisha yangu, nguvu ya magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ukoo, magonjwa yoyote, ng'oka, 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 ng'oka.
Any power of disease in my life, any power of disease of inheritance, disease of inheritance, any kind of disease, be uprooted, be uprooted, be uprooted, be uprooted.
Command it out, command it out, command it out.
Uproot and command it out.
Any spirit of disease, command it out, command it out.
Any spirit. Kila roho inayofanya kazi ndani yako.
Ng'oa, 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 ng'oa hayo magonjwa yote, kila magonjwa yanayotoka kwenye ukoo, ng'oka, ng'oka, ng'oka.
Viewers all over the world, this is the prayer and deliverance.
Hizo roho za magonjwa, hizo roho za magonjwa zinazotoka kwenye
Connect yourself to distance is not a barrier.
Command it out, command it
familia,
Any disease over your life, command it out in the mighty name of Jesus.
out, command it out. Command it out, command it out.
amuru,
Command it out, command it out, command it out, command it out.
Believe that the power of God is working and setting you free. Distance is not a barrier.
Pray, pray.
amuru, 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 amuru hayo magonjwa yatoke, amuru hayo magonjwa yakuachie, amuru hayo magonjwa yang'oke, amuru, amuru, amuru kwa moto, amuru kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya magonjwa iliyokufunga, amuru itoke kwa jina la Yesu. Toka, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Kila magonjwa yaliyofunga kizazi, yaliyofunga kiuno, yaliyokaa kwenye mgongo, toka nje, Toka nje. Amuru yatoke, amuru yatoke. Omba, omba, omba yatoke. Hayo magonjwa yaliyokaa kwenye ufahamu, yaliyokaa kwenye ufahamu, amuru yatoke. Magonjwa kwenye kifua, amuru yatoke. Amuru, amuru, amuru kila magonjwa, hayo magonjwa ya kichawi, hayo magonjwa ya kishirikina, amuru yatoke nje.
Sema ng'oka!
Toka!
Ng'oka!
Toka!
Ng'oka!
Toka!
Ng'oka! Achia!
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 Free.
Achia!
Loose.
Achia!
Free.
Achia!
Loose.
Achia!
Protect.
Achia!
Protect.
Achia!
Loose.
Achia!
Loose.
Achia!
Be free.
Achia!
Be free.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Yes. Sema kila roho iliyosimama kwenye malango ya mafanikio yangu ili isifanikiwe, yanayozuia roho za kuishia njiani, setback yoyote, disappointment, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketea, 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 teketea.
Say any spirit that is standing in the doors of my prosperity for me not to prosper, that is holding any spirit of stagnation, setback of any kind, disappointment. Say in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Destroy. Be destroyed. Be destroyed. Destroyed. Be destroyed.
Sema nguvu yoyote inayonizuia nisifanikiwe, achia, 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 achia.
Say any power that is being a stagnation for me not to prosper, cut loose, cut loose, cut loose, cut loose.
Pray, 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 pray.
Kila roho ya mateso amri iachie maisha yako. Roho za magonjwa, roho za masikini, achia, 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 achia. Kila roho iliyokaa kwenye malango yako, hiyo roho ya magonjwa, roho ya masikini, achia, achia, achia kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, mahali popote ilipokaa kwenye mwili wako, sehemu za siri, moto, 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 moto. Kila roho za magonjwa, kila roho za mateso, kila roho za umasikini, toka, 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 toka kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Mahali popote waliposhika hiyo mikono, waliofunga huo mkono, achia, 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 achia hiyo mikono iliyoshikwa, hiyo mikono iliyofungwa na roho za mizimu, moto, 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 moto.
Up.
Mahali popote walikozika hiyo mikono, walikofunga hiyo mikono, achia, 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 achia kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Viewers all over the world, as you can see, evil are manifesting in the mass prayer. Keep connecting yourself, for distance is not a barrier. There is no power that is weak in this prayer. Connect yourself, connect yourself, connect yourself, and believe that God is going to attend to you according to how He's ready to minister to you.
Kila roho iliyokaa kwenye miguu, kila roho iliyokaa kwenye tumbo, hiyo roho ya kuzimu, moto, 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 kila
How you're ready to receive is how He'll attend to you. The spirit that is receiving it. Receive the Christ, receive the power of God, and He will attend to you. Receive and connect to the manifestation
Moto, tunaachilia
miguu.
happening now.
moto kila mapepo yaliyokaa kwenye nyonga, hayo mapepo yaliyoshika hizo nyonga, yaliyokamata hizo nyonga, yaliyokamata uti wa mgongo, moto, moto, achia, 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 achia hayo yaliyokaa kwenye kifua, yaliyokamata hilo koo, hayo mapepo, mapepo yoyote yaliyokuja kwa sura ya kansa, yakakaa kwenye koo, yakakaa kwenye kifua, yakakaa kwenye matiti, achia, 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 ng'oka, ng'oka nje, toka nje, toka nje.
Connect yourself.
Kila pepo aliyekamata nyayo zako, aliyekamata nyayo zako, aliyekamata hatua zako, toka, toka nje, achia, achia, achia kwa moto, kwa moto, pepo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Nimesema kuna malaika wa kutumikia.
I say there are angels to serve you.
Kuna vita wewe huiwezi.
There are walls that you cannot.
Unahitaji utume malaika, uagize malaika.
And you deserve the help of angels.
I want to teach you about angels.
Nataka nikufundishe kuhusu malaika.
Angel,
Malaika
the Spirit of God,
ni roho wa Mungu.
is for us to save us, to help us.
Ni kwa ajili yetu kutuokoa, kutusaidia.
Sema katika jina la Yesu,
Say in the mighty name of Jesus Christ, any place
eneo lolote ambalo limekuwa gumu kwenye maisha yangu
that has been difficult in my life
kupata upenyo, ninatuma malaika, natuma malaika, Natuma malaika wiki hii.
to get breakthrough, I send angels. I send I send angels this week.
Natuma malaika wiki hii kwenye kila eneo la maisha yangu ambayo limekuwa gumu, limeshindwa kufunguka.
I send angels this week. In any place of my life that has become a problem, that has refused to be open.
Natuma malaika.
I send angels.
Naagiza malaika.
I send angels.
Naagiza malaika.
I send angels.
Agiza malaika, agiza malaika.
Keep sending angels of God to come to help to your needs and any place that has stagnation.
Agiza malaika. Pray, pray. Send the angel of God. Send the angel of God. Send the angel of God.
Tuma malaika wa Mungu.
Send the angel of God.
Tuma malaika wa Mungu. Tuma malaika wa Mungu.
Kama ni hospitalini, tuma malaika waponye wagonjwa.
If it's any place, send the angels to heal.
Kama ni kwenye maisha yako, tuma malaika. Kwenye miradi yako, tuma malaika. Kwenye vita hiyo ofisini, tuma malaika. Tuma malaika.
In that challenge that you're facing, keep sending angels into every sector.
Tuma malaika. Send the angels. Pray, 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 pray.
Tuma malaika, tuma malaika mahali popote walipofunga biashara, walipofunga maisha yako, achilia malaika, achilia malaika, agiza malaika, agiza malaika kila mahali, kila mahali walikozika nyota yako, walikozika watoto wako, tuma malaika, tuma malaika, agiza malaika waende, waende kila mahali, kila mahali, kila mahali walikofunga nyota yako, walikofunga watoto wako, walikofunga afya yako, au malaika agiza waende, tuma waende, tuma waende, tuma waende kijijini ulikozaliwa, wanaenda, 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 wanaenda kijijini ulikozalia, hao wanaenda, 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 wanaenda kwenye ile pango walikozika, kwenye kaburi walikozika hatima yako, hao malaika wanaenda, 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 wanaenda kila kona, kila kona, kila kona, kila kona, kila kona, wanaenda, wanaenda walikofunga macho yako, walikofunga miguu yako, hao malaika wanaenda, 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 wanaenda.
Tuma malaika, tuma malaika. Send the angel of God. Tuma malaika kwenye eneo lolote. Tuma malaika.
Send angels.
Tuma malaika ofisini kwako.
Send angels in your office.
Tuma malaika kwenye kampuni yako.
Send angels in your company.
Tuma malaika kwa watesi wako.
Send angels into any place of your belonging.
Tuma malaika kwenye wadeni wako, wale unaowadai.
Send angels to people who you owe and debtors.
Tuma malaika.
Send angels.
Tuma malaika.
Send angels.
Tuma malaika wakufanyie muujiza.
Send angels to go and work and put miracles happen in your life.
Tuma malaika. Tuma malaika.
Send angels.
Tuma malaika.
Send angels.
Agiza malaika.
Send angels.
Agiza malaika.
Send angels.
Agiza malaika, agiza malaika, agiza malaika.
Agiza, agiza.
Keep sending angels to any part of your life.
Agiza malaika.
Agiza, agiza malaika, agiza malaika, agiza, agiza mahali popote kwenye hizo madhabahu walikowaficha, mahali walikoficha hazina zako, mahali walikoficha baraka zako, agiza malaika, watume malaika kwenye hazina yako, hiyo hazina walioificha, hiyo hazina walioficha nyota yako, agiza malaika kwenye nyota yako, malaika waende walipoficha nyota yako, walikoficha nyota yako, walikoficha uchumi wako, walikoficha baraka zako, agiza malaika kwenye hilo shimo wakakutoe, kwenye hilo kaburi wakakutoe.
You are all over the world, keep sending angels to any place of affliction, any place of disease, stagnation over your life, access poverty, any place that seems to be a problem, and stagnation. Send angels to let you loose. Order the angels.
Agiza malaika, watume malaika waende sasa, waende sasa hapo ambako
Agiza malaika waende mahali popote.
Keep ordering angels to go to any place.
Sema naagiza malaika waende mahali popote walikofunga watoto wangu, walikofunga familia yangu, walikofungia baraka zangu, waende wafungue, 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 wafungue.
Say, I send angels to go to any place that they have put my children, that they have closed my family, that they have obtained my blessing, to go and set it free, to set it free, to set it free, to set it free.
Tuma malaika wakufungue, tuma malaika wakufungue, tuma malaika wakufungue, tuma malaika wafungue.
Send angels to set you free. Send angels to set you free. Send angels to set you free. Send angels to set you free.
Malaika wafungulie watu, malaika wafungulie watu, wafungue, wafungue, wafungue.
Let the angels set people free. Angels set people free. Let them set them free. Set them free. Set them free.
Malaika wafungue watu, wafungue, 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 wafungue.
Angels to set people free. To set people free. To set people free. Set people free. Set people free. Set people free. Set people free.
Tuma malaika, tuma malaika.
Send angels.
Tuma malaika, tuma malaika waende kila mahali waliofunga fahamu zako, waliofunga akili zako, waliofunga mikono. Tuma malaika waende, tuma malaika waende huko kijijini walikoshika nafsi, walikofungia nafsi. Tuma malaika, tuma malaika, tuma malaika, malaika Mikaeli na kikosi chake, tuma waende, tuma waende, tuma waende, tuma waende kila mahali walikozika watoto wako, walikozika elimu yako, walikozika nyota yako. Tuma malaika, tuma malaika, tuma malaika, wanaenda, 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 wanaenda.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes. Yes, Lord. Kuna malaika ambao
There's an angels that
wanapigana kwa ajili ya maisha yako.
fight on behalf of your life.
Ninaona malaika wanapigana kwa ajili ya maisha yako wiki hii.
I see angels fighting on behalf of your family this week.
Ninaona malaika wanakupigania wiki hii.
I see angels fighting for you this week.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Natangaza uwe huru kwa jina la Yesu.
I announce your freedom in the name of Jesus Christ.
Receive freedom in the mighty name of Jesus Christ.
Pokea uhuru kwa jina la Yesu Kristo.
Receive freedom in the mighty name of Jesus Christ.
Pokea uhuru kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Freedom in your family.
Uhuru katika familia yako.
Freedom in your career. Freedom in your finances.
Uhuru kwenye economy, kwenye biashara yako.
Freedom in your business. Freedom in your marriage.
Uhuru kwenye ndoa yako.
Freedom.
Uhuru.
Freedom.
Uhuru.
Freedom.
Uhuru.
Freedom.
Uhuru.
Freedom.
Uhuru.
In the mighty name of Jesus, receive freedom.
Kwa jina la Yesu Kristo, uhuru.
Let there be light in the name of Jesus.
Kuwe na mwanga kwa jina la Yesu Kristo.
Let there be light.
Kuwe na mwanga kwa jina la Yesu Kristo.
Let there be light.
Kuwe na mwanga kwa jina la Yesu.
Let there be light.
Kuwe na mwanga.
Let there be light.
Kuwe na mwanga.
You are released.
Upo huru.
You are released.
Upo huru.
I release you in the name of Jesus Christ.
Na kuweka huru kwa jina la Yesu Kristo.
Be released.
Uwekwe huru.
Be released.
Uwekwe huru.
Be released.
Uwekwe huru.
Wherever you are, distance is not a barrier.
Kokote uliko,
I want to pray for you, and you are going to receive.
nataka kukuombea na unaenda kupokea.
I can't wait to see your testimony after this prayer.
Nasubiri ushuhuda wako.
Anywhere you are,
Kokote uliko,
receive the power of God.
pokea nguvu ya Mungu.
Receive the power of Holy Spirit.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Receive the fire of Holy Ghost.
Pokea moto wa Roho Mtakatifu.
Receive the fire of Holy Ghost.
Pokea moto wa Roho Mtakatifu kwenye mikono yako, kwenye moyo wako.
In your hand, in your hand, receive the power. I speak power, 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 power of Holy Ghost.
Pokea moto. Pokea nguvu, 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 nguvu ya Holy, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu, nguvu.
Power, power, power. Yes, Lord. Ninaona malaika wengi wiki hii kwenye maisha yako.
I see angels in this week in your life.
Ninaona malaika wengi wiki hii kwenye maisha yako.
I see multiple angels this week over your life.
Malaika wakutumikie wiki hii kwa jina la Yesu.
May the angels serve you this week in the name of Jesus Christ.
Your challenge, it is God's challenge.
Tatizo lako ni tatizo la Mungu.
Your problem, it is God's problem.
Tatizo lako ni tatizo la Mungu.
Satan will never torment you again.
Shetani hatakusumbua tena.
I see your testimony.
Nasubiri ushuhuda wako, naona ushuhuda wako.
You are going to testify.
Unaenda kutoa ushuhuda.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Receive joy of Christ.
Pokea furaha ya Mungu.
Receive the joy of Christ.
Pokea furaha ya Mungu.
Celebrate all of this week in the name of Jesus Christ.
Sherehekea hii wiki yote kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you. God bless you.
Mungu akubariki.
Amen. Amen. Rejoice. Amen. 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 Thank you. Thank you. Thank you. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Hallelujah.